Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Sara pamoja na mpenzi wake Dava King. Sara pamoja na mpenzi wake Dava King hapa bwana. Mimi leo nimekuambia bwana, niko huku kwa Sara, lakini pia nimetoka kwa Sara nikaja kwa mpenzi wake Dava King. Wako hapa bwana, wanaenjoy, wanakula maisha, wako kwa Shishi Food Kijitonyama, Dar es Salaam, Tanzania, East Africa, Afrika Tali. Huku akiwa anasikiliza ngoma ya kwake Marioo, hakuna matata, hakuna matata. Wako kwa Shishi Food wanakula raha bwana, wanaenjoy. Ndio maana tunaona wako baharini, tunawaona wako sijui wapi, tunaona wako wapi, ni raha tu, wanaenjoy. Life is good. Wanasema kwamba ukimpata mtu ambaye anakupenda kwa dhati, ukimpata mtu ambaye anakupenda kwa dhati na kuspoil, basi maisha yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Life linakuwa good. Na hapa bwana, baada ya hii video kuwa imepostiwa, Dava King akaja akasema kwamba beautiful moment with my beautiful wife Sarah, asante kwa huduma yako Shilole. Chakula ni kitamu sana Shishi Food. Haya bwana, kwamba bwana having good time with my beautiful wife mwanadada Sarah Dava King. Sarah Dava King. Unajua Sarah kwenye akaunti yake ya Instagram pale ameandika Sarah Dava King, Sarah kamwambie business woman, mother of one kid, born and raised star. Sasa ukiangalia hii Sarah kamwambie, manake aliandika na nadhani ili sasa kumridhisha na kuona kwamba mume wake bwana asije akaleta makasiriko, basi akaamua kujiita Sarah Dava King. Lakini akaandika pia pale Sarah pia akamwambia. Laiti kama angejiita labda Sarah kamwambie moja kwa moja, nadhani hiyo ingemuumiza huyu Dava kwamba kwa nini umeamua kutumia jina la yule ex wako na sio mimi. Kwa hivyo ndo hivyo mimi nadhani, lakini huyu hapa anasema kwamba anajiita Cool Boy Miki, akaja akasema mtunze dada yetu vizuri. Dava akaja akasema kwamba yupo mikono salama kabisa kaka. Yuko mikono salama kabisa kaka. Watu wanamsihi bwana Sara, wanamsihi sana Dava kwamba bwana amtunze Sara vizuri, na Dava hapa anasema Sara yupo mikono salama kabisa. Anajiita Elias Bari akaja akasema beautiful couple. Bingsia akaja akasema kwamba sasa hivi kaanza kutolewa out kabisa baada ya kuwa star. Kwamba bwana wenda Sara pale awali alikuwa atolewi out. Dava alikuwa busy na mambo yake, lakini sasa hivi Sara bwana ameanza kutolewa out kwa sababu kawa star. Lakini watu tulikuwa tujue maisha yao ambao walikuwa wanaishi before hawajaja Insta. Kwa hiyo inawezekana walikuwa watu wanaishi maisha yao haya haya ya kawaida ambayo wanayaishi mpaka sasa hivi, lakini kwa vile ndo hivyo wameshakuwa mastaa, basi lazima watu wawachunguze kweli kweli na kuanza kuhoji kwamba je, awali pia mlikuwa mnaishi hivi hivi pia au mmeanza kuishi hivi baada ya kuwa mastaa? Huyu akaja akasema kwamba Sara, hizo hereni ziitwe jina lako. Sara, hizo hereni ziitwe jina lako. Kuna hereni ambazo kazivaa, okay. Kwa hiyo watu wanapendekeza kwamba zingeandikwa jina lake. No, wanapendekeza kwamba hizo hereni zianze kuitwa hereni za Sara. Manake ukienda hata sehemu yoyote ambapo wanaziuza basi useme tu kwamba hereni za Sara, kisha upatiwe. Haya bwana, ni mapendekezo lakini. Huyu hapa mwingine akaja akasema Yurat Sultan, akaja akaweka emoji za kucheka pia. Saif Isa akaja akaweka emoji ya love na kushukuru.
Anajiita Hoti Salumu Abi. Anajiita ni Hoti Salumu Abi. Haya bwana, anasema kwamba huyu anafanya makusudi, kwamba huyu anafanya makusudi unajua. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Sara wa kwake Diamond Platnumz sasa hivi ni Sara wa kwake Dava. Ndio hivyo maisha yanabadilika. Kila ambacho unakiona wewe cha kazi gani, kuna wengine wanasema watakipata lini, au sio? Kwa hivyo Diamond Platnumz baada ya kutoka Dava yeye akamchapa mtoto Sara. Sasa hivi Sara wana mtoto kabisa na huyu Dava. Huyu akaja akasema pia kwamba mnakaa poa sana ise. Anajiita Linda Samueli. Tunda Boy akaja akasema kaka, anamaanisha kwamba kwamba kaka Sara bwana huku ana maisha yake. Okay, sijui ana maana gani huyo. Haya bwana, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kipenzi changu mimi, vipenzi vyangu mimi. Dava akaja akasema kwamba tupo bwana. Mwingine pia akaja akasema ustaa Dava, ustaa umeupata kupitia Sara. Kwamba bwana Dava King bwana ameupata ustaa kupitia Sara. Huenda asingelikuwa Sara, watu wasingelimjua Dava ni nani. Na okay. Of course kila mmoja anasema kwamba aga na njia yake ya kutokea kimaisha. Kwa hivyo huwezi ukajua kwamba ni nani ambaye atakusupport. Kwa kama ilikuwa tu imeshaandikwa hivyo kwamba bwana Dava King atakuwa atajulikana kwa watu kupitia Sara, basi hakuna mtu wa kuipinga hiyo. Maana yake ndio maana ile wanasema kwamba kama Mungu akisema yes, nobody can say no. Au sio? Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ustaa umeupata. Okay, amerudia comment. By the way anajiita ni Tausi Hamisi. Ndio aliyesema kwamba ustaa Dava ameupata kupitia Sara.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.